Jina naitwa Abduli Adam Kilasi, mimi ni katibu kwenye maonyesho haya. Maonyesho yamebeba maudhui mapana ya eneo husika ambalo tunafanyia, eneo la Ziwa Nyasa huku Kyela Matema. Maonyesho haya ni nyenzo kubwa sana kwa wafanyabiashara wa nchi karibu na nchi yetu ya Tanzania, hususan Malawi, Kenya, Uganda, Zambia, Rwanda, Burundi. Wote walio wengi wanashiriki maonyesho haya kutokana na kupata masoko mapya ya bidhaa zao. Hivyo tuna furaha kubwa sana kwa kuwa maonyesho haya yameleta matokeo chanya kwa walio wengi, wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wakubwa, na taasisi nyingi sana za kiserikali wameyatumia kama nyenzo kubwa ya kutoa elimu kwa watu, kwa sababu yanaunganisha watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hilo ndio jambo kubwa sana. Tuna matarajio makubwa kwa hapo mbele, ili tuweze kufanya vizuri zaidi, ni lazima tuendelee kujitangaza zaidi kama hivi tunavyofanya. Tunaamini watu wengi watatusikia na wataona ubora na dhumuni zima la maonyesho yetu. Lengo letu tunataka tuwafikie wananchi zaidi ya milioni 2, lakini kwa sasa hadi saizi tunapata wananchi zaidi ya 500,000. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana kutangaza zaidi ili tuweze kuwafikia hao wananchi milioni 2 wafike kwenye haya maonyesho. Pia eneo hili tulilopo lina ziwa, ziwa letu Ziwa Nyasa ni ziwa zuri na linatoa samaki wazuri sana, ikiwemo aina moja ya samaki mbasa. Ni samaki adimu ambaye ana ladha nzuri na anapendwa sana na wateja. Pia eneo hili tulilopo lina mazao aina ya kokoa ambayo inatumika kutengeneza chocolate ambayo ni biashara kubwa sana duniani. Kwa hiyo inalimwa na inakubali na inazalishwa kwa wingi huu. Lengo kubwa ni kuongeza masoko kwa wazalishaji na kutafuta wazalishaji wapya. Lengo la pili ni kuitangaza Ziwa Nyasa ambalo hili ziwa kama nilivyowaambia limebeba vitu vingi, lina samaki wa aina nyingi. Pia ni ziwa lenye fresh water, maji safi yanafaa kuoga, kutumiwa, hayana madhara.